Hii ni Bugoma TV. Habari.
Jina langu ni Alhaji Abdul Maulid. Mimi ni mkurugenzi wa Basic Education kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mafunzo haya kwa walimu wakuu wote Tanzania bara yataimarisha utendaji kazi wao na usimamizi katika maeneo ya ujifunzaji, ufundishaji, ujenzi wa usimamizi wa miundombinu pamoja na utunzaji wa rasilimali katika shule. Lakini vile vile itaimarisha ukuu wa shule katika kuimarisha ushirikishaji wa wananchi katika maendeleo ya shule. Lakini vile vile tuna janga kubwa sasa la usalama kwa mtoto. Kwa hiyo vile vile mafunzo haya yamelenga katika maeneo hayo ambayo yataweka usalama wa mtoto ili shule iwe sehemu salama kama ilivyo sasa. Mwanafunzi anakwenda shuleni na kurudi nyumbani akiwa salama na anafurahia uwepo wake shuleni. Lakini nitoe wito sasa kwa waliopata mafunzo wabadilike ili waendane sawa na mafunzo yanavyotaka. Waache yale tuliyoyazoea waende hapa sasa kulingana na mabadiliko haya. Ndio wito mkubwa. Lakini vile vile nitoe wito kwa jamii mzima kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa wakuu wetu wa shule hawa ili waweze kutekeleza majukumu yao. Tutoe wito vile vile kwa viongozi katika ngazi za serikali za mitaa kuwapa ushirikiano wakuu wa shule ili waweze kusimamia kwa ufanisi zaidi.
Mimi naitwa Dr. Maulid Maulid, ni mtendaji mkuu wa wakala wa serikali anayehusika na mambo ya uongozi wa maendeleo ya elimu. Mafunzo haya tumeyafanya kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, na leo hapa katika hii halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ndio tumehitimisha mafunzo haya, na baada ya kufanya mafunzo haya tumeweza kuwafikia walimu zaidi ya 17,000 walimu wakuu. Lengo kubwa la mafunzo haya, kiini cha kufanya mafunzo haya, mara nyingi wakuu wa shule wamekuwa wakiingia kwenye nafasi za ukuu wa shule, na tunafahamu shule kama taasisi ni taasisi ambayo inahitaji uongozi fanisi, uongozi bora na ushirikishwaji, kwa sababu shule ni jamii na ni jamii inayozungukwa na ni taasisi ambayo inatimiza malengo makubwa ya wizara mama mbili pamoja na taifa kwa ujumla. Tumejaribu kuona katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yapo mabadiliko mengi yanayoendelea. Mabadiliko ya nchi kwenye mambo ya mitaala pamoja na sera na mpango wa maendeleo wa nchi yanapobadilika, basi na sekta ya elimu nayo huwa pana mabadiliko mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo ni vyema tumeona kwamba tuwafikie hawa wakuu wa shule ili tuwape maarifa mapya.
Jina langu ni Mwalimu Susan Nusu Nyarubamba, mkurugenzi msaidizi anayesimamia elimu ya awali na msingi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Matarajio yetu baada ya mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wakuu wa shule nchi nzima ni kuona kuwa shule zetu zinaimarika kiutendaji, hasa katika eneo la usimamizi na utoaji wa taaluma kwa ujumla, usimamizi na matumizi ya fedha za umma, usimamizi na uratibu shughuli zote za maendeleo ya shule, na mwisho usimamizi na utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa mwaka 2023.
Mafunzo haya yametujengea uwezo wa namna ya kwenda kusimamia shughuli zetu kama wakuu wa shule, lakini pia namna ya kuweza kusimamia sheria zinazotuongoza katika uendeshaji wa taasisi zetu. Mafunzo haya yametuimarisha, yametujengea uwezo wa namna gani wa kuweza kujenga mahusiano mazuri na walimu wenzetu ambao tunasimamia katika kazi.
Kwanza, mafunzo haya yamekuja wakati sahihi, wakati ambao kuna uboreshaji wa mtaala mpya au mtaala ulioboreshwa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya yatatusaidia katika kutekeleza kile ambacho kilikusudiwa na serikali.
Hii ni Bugoma TV. Habari.